Si wananchi wa Ndaragwa, mjambo? Basi wangwana wa Ndaragwa, mjambo? Andu aitu muriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Pole pole pole. Tafadhali, tafadhali mshuke. Mchunge, mchunge hiyo. I hope nobody hajaumia. Poleni sana. Na nyinyi bado mko juu, mshuke tafadhali, msiumie. Basi watu wa Ndaragwa, mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Imekuwa muda sijawatembelea, lakini leo nimesema liwe liwalo, lazima nipitie hapa niwasalimie. Neguo, mimi kwanza nataka niwaambie asanteni sana, niwashukuru kwa sababu nyinyi ni watu wangwana. Tulikuja hapa na rais tukaomba nyinyi kura yenu na mulitupatia na mkatuongezea maombi. Mimi nimekuja kusema asanteni sana, asanteni sana. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie, wakati tunajenga Kenya, hatutaki Nyandarua ibaki nyuma. Lazima tunasukuma Kenya pamoja. Sawa sawa. Mimi najua hamuna barabara. Si namna hiyo? Mimi najua hamuna barabara. Na tulikuwa tumepanga barabara kilomita 250 ya hawa watu wa Nyandarua. Neguo. Tumejenga zile za Kirima kwenda Ndinda, tumejenga ile ya kutoka Kaptin kuja Ndonyonjeru, hiyo inaendelea, lakini ya hapa Ndaragwa ndio ilichelewa. Sawa? Lakini sasa nataka mjue kutoka hapa Ndaragwa kwenda maili 10, hiyo barabara sasa tutawajengea. Na ile ya kutoka maili 10 kwenda mpaka Shamata pia hiyo barabara tutajenga. Sawa sawa. Tunajua pia mumetuuliza barabara ya kutoka Mailo Inya kwenda Ndogino kuteremka mpaka kule Salama. Sawa sawa. Alafu baadaye ivuke iende kule Laikipia. Neguo, hiyo barabara pia ni deni yetu kwenu, tutajenga, tutaweka lami. Tunakubaliana? Hapa Nyandarua vile vile tulikubaliana tutawaunganishia stima na tumeunganisha from 24,000 saa hii tumefika watu 116,000. Lakini bado hiyo kazi, nataka niwaambie, kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Neguo, hapa Nyandarua tulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia pale Oljoro Orok, lakini leo tumejenga colleges 4. Sawa sawa. Tumejenga hapa ya Nyandarua TTI, tunakamilisha ya Olkalou TTI, tumejenga ile ya Kipipiri TTI na pia tumejenga ile ya Kinangop TTI na tumefungua. Mimi nawauliza watu wa hapa Nyandarua, haja akatukoroga, akakoroga serikali yetu, akalete kisirani, akalete mambo ya rege, akasema tuwache ile program yetu, ati twende tupange kwanza mambo ya kubadilisha katiba, ati tutengeneze kiti ya prime minister, sijui vice prime minister, deputy prime minister na mambo ingine mingi. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo mambo yake ya rege ilisimama. Si rege ilikwama? Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Sasa amejua kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Awache kiburi.
Tunaelewana? So watu wa Ndaragwa, mimi nimekuja hapa kuwaambia hivi, na nataka mnisikize vizuri. Mimi nimekuja hapa kuwaambia, Waswahili wanasema ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Ama huku kwenu mko na dawa ingine ya deni? Si ni kulipa? Mimi nawaambia ile ahadi Uhuru Kenyatta na mimi tuliwapatia ya mambo ya ajira ya hawa vijana, mambo ya kilimo, mambo ya universal health coverage. Mimi nawaambia hata kama rais wetu anaenda kustaafu next year, mimi nitasimama imara mpaka tutimize ahadi yetu kwenu kama watu wa hapa. Neguo. Na ndio mimi nawaambia hivi, next year kwa mapenzi ya Mungu, ajenda yetu ya kwanza vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, item number 1, tunaweka bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira. Mimi nataka niwaulize watu wa Ndaragwa, si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza hawa vijana kwa ulevi, uhalifu na mambo mengine? Mimi nawaambia, nasimama hapa kama mzazi kwamba mwaka ujao, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. First priority. Ni mnanielewa? Mnanielewa? Na mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Ule mtu ya kitendawili anasema yeye anataka kupanga kwanza rege, atengeneze vyeo, atengeneze mamlaka ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Ama namna gani? Tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu hapa na tuweke pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha. Tunakubaliana watu wa Ndaragwa? Tunakubaliana? Na mimi nawaambia hivi kwa sababu itabidi sisi tukubaliane. Sisi tumekubaliana tunatengeneza chama ya kitaifa, kwa sababu chama yetu ya Jubilee, mtu ya kitendawili alikuja akaroga mpaka chama yetu ikaharibika, ikaanza kufukuza watu, mpaka saa hii imekwisha. Nyinyi mnanielewa? Lakini tukasema tunatengeneza ya wera ni wera. Hiyo ya wera ni nini? Kwa sababu sisi si watu ya kitendawili, sisi ni watu ya kazi. Ndio tukasema tutengeneze chama ya wera ni wera. Ama ni aje? Tumekubaliana? Chama ni ya wera ni wera. Chama ni ya wera ni wera. Tumekubaliana tunaanza hapa chini tukienda juu. Mpango ni bottom up. Mpango ni bottom up. Na chama ni wera ni wera. Hii ya UDA. Hebu nione wao wanakubaliana na mimi. Sasa niko na swali moja peke yake. Niko na swali moja. Sasa watu ya Ndaragwa, ati mjumbe wenu anasema sisi, mimi nauliza nyinyi, sisi tuliungana tukaunda serikali kwa kukataa ukabila na chuki. 2013 tukaunda serikali, 2017 tukaunda serikali. Sasa ati mjumbe wenu anasema ati sisi watu wote milioni 8 tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017. Ati sisi hawa watu wote tumekosa mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Surely, surely. Si ni madharau makubwa sana jameni. Si ni madharau. Sasa wewe weka hii nini yako chini mtu. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Ndaragwa, yani sisi hata kama tumeishiwa na akili, ati tumeishiwa na mpango, ati tumekosa mtu ya kutuongoza, Mpaka wanaenda kuleta mtu ya kitendawili, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kuvunja machama. Si mimi nilikuwa Kisumu juzi, si alinipiga mawe huko Kisumu? Sasa nyinyi mnataka mtu ya kupigana mawe ati atuongoze? Hao watu wako na madharau sana. Hao watu wanatudharau sana. Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Ndaragwa, hata kama tumekosa mtu ya kutuongoza, sieri hata tuchukue ule mama au mama mboga atuongoze kuliko hii mtu ya kitendawili ama nini? At least ule anajua ile tulifanya 2013, anajua barabara ya kutoka hapa Ndaragwa kwenda kule maili 10, anajua ile ya kutoka maili 10 kwenda Shamata, anajua ile ya kutoka mailo 4 kwenda huko Salama. Sasa ile mtu ya kitendawili atajua kazi ya hapa lini? Anajua anything? Kazi yake ni kutupa mawe, kazi yake ni bure kabisa. Anyway, so lakini sisi tumejipanga. Si chama ni hii ya Wera ni Wera, si mpango ni hii ya bottom up, si tuko ready, si tuliungana 2013 tukaunda serikali, si 2017 tuliunda serikali. Mimi nauliza nyinyi, hii ya 2022 mnaona kama itatushinda kweli? Sisi ndio tutaunda hii serikali. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema Wera ni Wera. UDA! Bas, kwanza mimi niko na viongozi wengi hapa, lakini kwa sababu ya masaa nitataja majina yao. Wewe mrembo kuja. Nipe hiyo nini ya sister. Okay, sister Bando Children's Home. Okay, hii sawa sawa sister, thank you very much. I'm ready. Tuko na mrembo hapa anaitwa, shika hapa juu na usimame hapo. Wangare wa Kerega anatafuta kiti ya women rep. Huyu mama anaitwa Mama Miradi anatafuta kiti ya senator.